Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, ta ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri kwenye ardhi ya Kongo na kukujulisha yote yanayotamba kwenye ardhi ya Kongo. Kama kawaida, habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu na Nord Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Kinachosababisha usalama mdogo huo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la M23, ambapo wanapigana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiungwa na jeshi la Burundi mkono. Naam, acha habari zetu moja kwa moja tuzianzie huku mjini Uvira. Leo hii ni tarehe 8 mwezi ni wa saba mwaka ni wa 2025. Uvira, Lieutenant General Pacifique Masunzu ameweza kutangaza kuwa atafanya iwezekanavyo yoyote kwa gharama yoyote akamate Minembwe. Hayo ameyatangaza Bwana Lieutenant General Pacifique Masunzu, ambao inaonekana ya kwamba ameamua na ana malengo makubwa ya kudhibiti milima hiyo ya Minembwe ambayo ni milima strategique. Askari 1500 wa FARDC ambao walikuwa wamehitimu kwenye mafunzo ya kijeshi, hawa wametolewa huko Kalemie na kuja hapa Uvira. Lengo lao ni ili waweze kuchanganywa na askari wengine ambao wanazoea vita ili waweze kuanzisha mapambano kama vile iliyopangwa. Askari hawa ambao walikuja Kalemie wakuwa wakijihami kwenye silaha, wakiwa na silaha nzuri na sare ya kijeshi nzuri, lakini walikuwa wamekuja wakivaa sare ambazo zinazofanana na sare za kijeshi za M23 Twirwaneho. Askari hapa hawa mnamo jana tarehe 7 mwezi wa saba wameweza kutolewa sare hizo za kijeshi na kupewa sare za FARDC kulingana na habari ambazo tulizo. Hivyo ndivyo mambo ilivyo huko Uvira. Jeshi ambao wametoka Kalemie wameelekezwa Fizi ili waende kukutana na wanajeshi wengine wajielekeze hapa Minembwe wakipitia njia ya Rugezi wapi, wakipitia njia ya Rugezi. Habari kama vile tumesema, habari zinazotufikia ni kwamba Masunzu Pacifique General ameweza kuamua akisema ya kwamba kabla waelekee Kamanyola na Bukavu lazima waikamate Haut Plateau ama Minembwe ama Mulenge in general. Masunzu sasa ameweza kutuma wanajeshi hawa ambao wamehitimu wakielekeza njia ya Fizi kupatana na wanajeshi wengine hapo ambapo watapatana pia na jeshi la Wazalendo na jeshi la Burundi. Hawa wana mpango wa kupitia njia ya Rugezi, pia wengine kundi lingine litapitia njia ya Zero. Hawa wote wataenda wakipiga, ambapo watapitia njia ya Rugezi watapiga Rugezi na kuelekea Minembwe. Jeshi wengine bataliani mbili zingine zitapitia njia ya Zero, njia ya Zero waingie maeneo ya Mikenke, Kalongi, wote waende wapatane Minembwe Centre. Habari zingine tunazo za kuaminika ni ya kwamba bataliani mbili zingine kutoka hapa Ruvunge pamoja na wengine wamejielekeza Kahololo, kama vile habari zinazosema kwa sasa tunapotangaza habari. Mnamo jana kuna bataliani ambazo zilizotoka Luvungi na kuweza kuchanganywa, hizo zilikuwa ni bataliani mbili na wanajeshi wengine ambao walipokuwa hapa Uvira pamoja na wengine wametoka Kalemie. Hao wote mnamo jana.
Wameweza kujielekeza Uvira. Habari hizi ninapozitangaza jana, habari za mwisho tulikuwa kuhusu wanajeshi hawa walikuwa bado hawajafika Kahololo, lakini walikuwa deja wamepanda milima hiyo ya Kahololo wakienda kushambulia kundi la Twirwaneho linalopatikana huko maeneo ya Kahololo. Ikumbukwe ya kwamba Kahololo iko katika maeneo ya Rurambo katika tarafa la Uvira huko kwenye milima ya juu. Masunzu General Pacifique ameweza kusema hatakubali Minembwe ianguke kwenye mikono ya waasi wa Twirwaneho pamoja na M23. Amesema gharama yote inayotakikana ataitoa, lakini aweze kurudisha Minembwe kwenye mikono ya jeshi la taifa. Ikumbukwe ya kwamba Masunzu huyu ni mzaliwa wa Minembwe wa kabila la Banyamulenge, lakini amehuzunishwa sana kuwa jeshi la Twirwaneho pamoja na M23 wamekamata maeneo ya kwao. Kwa hivyo anaweka nguvu zote na wanajeshi wengi ili waweze kupiga Minembwe na kuikamata. Amesema ya kwamba wataelekea njia ya Plaine na Kamanyola na kuelekea Bukavu wakiwa wameidhibiti Minembwe. Habari zingine zinasema ya kwamba Masunzu anapanga vita milima hiyo anaielewa zaidi kwa kuwa mnamo ameweza kuwa msituni katika milima hiyo, na ikumbukwe ya kwamba mnamo mwaka wa 2002 ameweza kupigana na jeshi la Rwanda RDF kwa muda wa miezi 8 akiwa na vijana wa Wanyamulenge hapo miaka hiyo akiwa kwa hiyo milima ambaye anaielewa sana. Amesema atapanga jeshi lake liweze kukaba ama kukamata kila milima yote ambayo iko huko na kuweza kuweka wanajeshi wake ili M23 kijaribu kuwapea msaada Twirwaneho wapate hizo milima zote ambazo ni milima strategike kwa vita amekwisha kuzidhibiti. Kabla tuendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia acha ni kuombe kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, ama we ni mgeni ama we ni mwenyeji lakini bado hujajisajili kwenye channel hii, hii ndiyo na wakati yako mzuri wa kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama. Njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia, simu yako ya mkononi, laptop, iPad. Na hayo yote kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Kwa hivyo utafanya hivyo. Na tukiendelea na habari zetu, ikumbukwe ya kwamba vita hii ambayo General Pacifique Masunzu, kamanda ambaye iko in charge ya troisième zone de defense, ameweza kuamua ili waweze kuikamata Minembwe haraka iwezekanavyo. Na kulingana na wanajeshi ambao wametumwa huko, kuna uwezekano 100% kwa kuwa wanajeshi hawa siku chache ama masaa iliyo mbele tutaweza kusikiza ya kwamba Minembwe imekuwa tombe katika mikono ya jeshi la taifa, kwa kulingana na wanajeshi ambao wameelekea huko na njia zote wamepitia. Kwa ukweli Minembwe kwa sasa, masaa yajao tutaweza kutangaza mambo mengine. Askari wengine wameweza kuelekeza hapa njia ya Plaine de la Ruzizi, askari wengi wa Burundi na wa FARDC na wazalendo, lakini habari tunazo, hawa wanaogopa kupiga Kamanyola, wakisema ya kwamba tunaweza piga Kamanyola, kundi la M23 liweze kusonga mbele na kudhibiti mji wa Uvira. Kwa hivyo wanangojea tu jeshi la wanangojea wakilinda maeneo ya kuelekea mji wa Uvira. Wazalendo wamewekwa standby, hawajui wataelekezwa wapi, lakini kwa sasa wote wameambiwa wawe tayari na wataweza kutumwa saa Kwa saa muda kwa muda, lakini habari ambazo zinazosema ya kwamba wanajeshi hapa wa hawa wa wazalendo pia nao una uwezekano mwingi kwa kuwa wanaweza tumwa Minembwe waende kuambatana pamoja na jeshi la FARDC na la Burundi ambapo wametumwa huko ili waidhibiti Mulenge ama Minembwe. Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatisha yale ambayo nimekuwa nimekuandalia na kutakia kila la heri. Asante sana.